Si elimu bora, ni elimu tu kutoa basi. Utoaji wa elimu umekuwa sio huduma ya usawa. Serikali inawaambieni wanatoa elimu bure kuanzia shule ya msingi, sekondari, kidato cha 4 na kidato cha 6. Ni ulaghai. Leo hii hapa tukiuliza hapa, hawa watoto wakienda shule hawa wanaambiwa wazazi wao walipe fedha ya ulinzi. Hawa watoto wakienda shule hawa wazazi wao wanaambiwa walipe fedha ya ujenzi wa madarasa. Hawa watoto wakienda shule hawa wazazi wao wanaambiwa walipe fedha ya mitihani. Hawa watoto wakienda shule hawa wazazi wao wanaambiwa walipe fedha ya chakula. Hawa watoto wakienda shule hawa wazazi wao wanaambiwa walipe fedha ya masomo ya ziada. Hawa watoto wakienda shule hawa wazazi wao wanaambiwa walipe fedha ya vitabu. Hawa watoto wakienda shule hawa wanakaa chini. Hawa watoto wakienda shule hawa hawana walimu wa kutosha. Ni elimu hiyo? Na waulizeni wazazi wa watoto hawa, hiyo ni elimu bure? Hiyo ni elimu bure? Sisi ACT tuna majawabu ya haya. Kwa uwiano, hawa watoto darasani wanapaswa kuwa kwa darasa moja kwa mujibu wa takwimu na sera ya elimu ya mwaka 2014. Hawa watoto darasani wanapaswa wawe 45 kwa mwalimu mmoja. Hawa hapa. Leo hii ukienda si hivyo. Hawa watoto darasani mwalimu mmoja anahudumia watoto karibuni 75, na ukienda maeneo mengine kama kule Hitilima kule Simiyu, kwa mujibu wa taarifa za serikali mpaka wanafunzi 150 kwa mwalimu mmoja. Uhaba wa walimu bado shida sana. Kwa mujibu wa takwimu, Tanzania tuna upungufu wa walimu 173,000. Serikali kila mwaka inajitahidi inafanya kuajiri ili mradi tu walimu 9,000, walimu 8,000, walimu 7,000. Itawachukua miaka 20 kumaliza changamoto ya walimu 173,000. Itachukua miaka 20. Nyie mko tayari kusubiri mpaka miaka 20 ipite? Nauliza, mko tayari kusubiri tatizo la walimu litatuliwe baada ya miaka 20? Mko tayari? ACT, sisi tunasema hapana. Sisi mkitupa nafasi, sisi mkitupa mamlaka ya kuongoza nchi hii, tutaweza kutatua changamoto ya walimu ndani ya miaka 5 tu. Miaka 5 tu. Na hiyo tumejitanabaisha kwamba tutakuwa tuna uwezo kuajiri walimu. Asanteni, asanteni wadogo zangu. Shukrani sana.
Kuwa na uwezo kuajiri walimu 35,000 kila mwaka, ambapo 35,000 ukiangalia kwa miaka mitano ni takribani 175,000. Kwa ndani ya miaka mitano tutakuwa tumemaliza tatizo la walimu katika shule zetu kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.